MTV kutoka Tanzania. Kwa leo hii tupo hapa katika msiba mkubwa sana wa msanii mkubwa, ni msanii wa dance Afrika Mashariki na Kati, anajulikana kwa Ndanda Kosovo.
Ah ouais. C'est ça, c'est ça. Wajela jela quoi. FM Academia. Yeah. Mambo ya millennium haya.
Chozi la mnyonge malipo kwa Mungu Baba. Acha aseme sisi ni kazi mama. FM Academia oh, bana banzambe. FM Academia oh, mitema pembe.
Edith Masasha.
Chozi la mnyonge malipo kwa Mungu Baba. Acha aseme sisi ni kazi mama. FM Academia oh, bana banzambe. FM Academia oh, mitema pembe.
Nyosha El Sadate, sauti ya Simba.
Bwale na ngai ya nzoto ekosila mokolo nini? Mbula ya nini mpo te nga nazala kimia na mboka ya bampaya?
Kwa hiyo huduma hata za afya, mfano Ndanda, kwa habari nilizoambiwa, moja ya matatizo yalikuwa yanamsumbua ni vidonda vya tumbo ambavyo kwa kweli vina namna ya kuvifanya visiondoe maisha ya mtu, lakini inawezekana kwa sababu ya ugumu wa maisha na wakati mwingine imechukua muda mrefu mpaka anaanza matibabu kwa sababu ya hali ya maisha, kwamba kipato chao ni kidogo. So, sisi kama serikali, moja ya jambo kubwa ni kuhakikisha kwamba wasanii wetu wanapata access ya huduma kama za bima ya afya, huduma za kuwa na kipato cha akiba ambacho kitamsaidia katika huduma za kijamii zingine. Hili ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa ujumla wake, haki za mbunifu, haki za msanii katika kuhakikisha anaendesha maisha yake. Anafanya kazi kubwa ya kuburudisha watu wengi, ya kuelimisha watu wengi, ya kuhamasisha watu wengi, lakini bado maisha yake yanaendelea kuwa magumu. Nadhani hili lazima serikali iingilie kati, itengeneze mazingira mambo haya yabadilike.
Nazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Michezo na Burudani, Mheshimiwa Nape Nnauye, ambaye alikuwa anatueleza kuhusu maongezi ya mwisho aliyopata kuongea na marehemu Ndanda Kosovo. Na kama mmemfuatilia kwa makini, amesema kwamba aliongea na marehemu na marehemu akamwambia kwamba akifa azikwe hapa Tanzania kwa sababu ana jina kubwa kwa Tanzania hii.
Mpaya.
Autorité.
Mbula nini Nzambe akopesa biso chance tozala lokola Papa Wemba ye na Koffi Olomide?
Watasema,
Mama
watachoka,
watatema mate chini takauka.
kumbe tupo.
B52.
Alafu tulikuwa katika uzinduzi wa hawa watu wawili ambao mmeona hapa, ambao ulikuwa uzinduzi wa BMM Band. Tulikuwa pale Mzalendo. Katika usiku huo tulikuwa na shamsham, tulicheka, tukafurahi pamoja, tukaenjoy mziki. Ndio maana nimechukua fursa hii kuongea na wasimamizi wakuu wawili wa BMM Band kwa sababu siku hiyo tulikuwa wote kwa pamoja. Kwanza kabisa nitaanza na Tonto Zebingwa Chumari Bona Vida, aniambie amepokeaje taarifa ya ndugu yetu Ndanda Kosovo Kicha. Haya, Zebingwa, karibu.
Ya, si kwamba tumepokea mbali, sisi tu ni wamoja wa watu tumetoa taarifa, tumechangia mchango mkubwa hata kusababisha kwa kama umeona government iko hapa ni kutokana na vitu nilipost Facebook. Nilisema Ndanda atazikwa kitaifa, atazikwa na bendera taifa, nilimaanisha bendera ya Kongo, lakini anazikwa Tanzania. So ni msanii mkubwa, alikuwa anafanya vizuri, alikuwa anapendwa, alikuwa mcheshi, alikuwa mtu wa watu, hakuwa na bagua, hakuwa na bagua.
Hasa kipindi cha mwisho ambacho alikuwa ana bendi yoyote anasimamia, alikuwa anajichanganya na kila mtu, alikuwa anatembelea kila bendi. Ndio maana unakuta hata kwenye mazishi yake leo unakuta watu ni wengi sana. Waziri wa michezo wa Tanzania yupo hapa, wapo wakuu wa mikoa,
Mkuu wa mkoa naye yupo.
balozi wa nchini kwetu. So ninasema Mungu aipokee roho yake mahali pema peponi, kwa sababu yeye amempenda zaidi. Hatuwezi kupingwa matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Zibingwa, nafikiri pia wewe ni mtu ambaye umefanya kazi na Ndanda Kosovo katika bendi ya FM Academia. Ndanda Kosovo ni mtu wa aina gani?
Ndanda kama nilivyosema ni mtu wa watu. Kiufupi ni mtu wa watu, ni mbunifu. Mimi nilikuwa nampenda, ni mbunifu na ni mtu ambaye alikuwa anajituma sana. Alikuwa akiwa na ambition yake kichwani, anataka tu aweze. Umeelewa? Ni mtu alikuwa mpiganaji, mpambanaji. So ilikuwa changamoto kwangu kuwa na mtu kwenye mazingira ama kujuana na mtu kama Ndanda Kosovo, kwa sababu alikuwa anafanya kazi sana.
Haya basi, pia hapa nimegeukia kwa president wa BMM Band FBI Mule Mule. Ningetaka naye azungumzie maneno machache kuhusu Ndanda Kosovo kwa sababu ni mtu ambaye wamekaa naye pamoja, wamefanya kazi pamoja. Ila umepokeaje msiba huu mkuu wa Ndanda Kosovo? Isitoshe katika uzinduzi wa bendi lako la BM Band tulikuwa pamoja pale Mzalendo usiku huo.
Bon, ni kusikitika tu kwa sababu tumepoteza mtu ambaye bado tulikuwa na mhitaji kwenye game ya music. Mtu kama mimi, yule ni mdogo wangu kabisa ambaye tumetoka naye Lubumbashi sehemu moja pale. Sisi tuko pale tulikuwa kama kaka zake, tumeanza mziki, baadaye naye katujoin kwenye mziki. So ni kama mimi naweza nikasema nimepoteza ni mdogo wangu mimi. Na yule alikuwa ni mdogo wangu kabisa. Ni kama hivyo unaona watu wamejikusanya hapa wengi. Kuna government ya Tanzania, government ya Congo. Sisi tunashukuru tu kwa mchango ya watu wote walijitokeza hapa. Imeonekana ya kwamba kwa muda mrefu tumekaa Tanzania, Watanzania wanatupenda na Wakongo ambayo wanaishi hapa tunapendana wote, na ndio kwa maana umeona wote tumejikusanya hapa kwa ajili ya mazishi ya Ndanda Kosovo.
Nafikiri bendi yetu inaendelea vizuri pia. Unaweza ukanipa taarifa ndogo kuhusu bendi?
No, bendi inaendelea, bendi ipo. Sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya video. Nafikiri baada ya wiki moja tukishamaliza hii matatizo ya msiba tutaendelea na program.
Na watu wa kawaida tunakuja kuongea nao.
Le soliste Misty B, la lueur du ciel. Oyokaki te yo. Eric Zamba.
Chozi la mnyonge malipo kwa Mungu Baba.
Adija Mutevu.
Acha waseme sisi ni kazi mama. FM Academia oh, bana banzambe. FM Academia oh, mitema pembe.
Pali Pali Pichene Papa.
Chozi la mnyonge malipo kwa Mungu Baba. Acha waseme sisi ni kazi mama. FM Academia.
Tunaelekea makaburini na tutampumzisha ndugu yetu Ndanda Kosovo katika makaburi ya Kinondoni hapa. Kwa hiyo hapa ndio tunaelekea katika makaburi. Hizi nyimbo na shamshamu mnazoziona hapa ni nyimbo za Kikongo ambazo zinaimbwa katika kwenye msiba.